Nataka kunyonywa. Nataka kunyonywa. Wimbo ya kwanza inasema imesimama, imesimama, nimesikia joto joto ndani, nimesikia joto joto ndani, Njiri imesimama, njiri ya Mungu, njiri imesimama, Hiyo ni moja.
Hey! Unasikia nini? Hey. Mama, eh.
Ya pili ngatoa wimbo nasema Yesu nimwagie mwaga, Yesu nimwagie mwaga, mwaga baraka, mwaga kwa maisha yangu, mwaga.
Eh. Mm. Eh. Yesu ni mwaga. Ah, mwaga. Mwaga.
Yesu nimwagie mwaga, mwaga baraka kwa maisha yangu, mwaga, mwaga baraka, mwaga.
Mwaga. Ka mwaga. Ku mwaga. Mwaga.
Alafu ya pili ngatoa nasema nataka nikuingize ndani,
Eh. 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 Ni eh. Eh, baraba.
nataka nikuingize ndani,
Ongeze ndani. Eh.
nataka nikuingize, nataka nikuingize, nataka nikuingize, nataka nikuingize.
Ongeze ndani. Ongeze ndani. Ongeze ndani. Ongeze ndani. Mimi kwa majina mimi ni Kennedy Songa Songa. Embarambamba, mimi niliongea vibaya juu yako. Na ule best yangu alikuwa na translate kwa Kisii.
Kisii alikuwa sawa,
Mimi ndiye naitwa Kennedy Songa Songa. Sasa mimi siwezi kusupport bai. Mimi siwezi hata moja. Wewe hizi wimbo unatoa wapi? Nataka Wakenya wajue. Second to that, wewe mbona unaweza, yani kutoka Yesu akuja hadi leo hii, wewe peke yake ndio umeimba umesimama. Wewe peke yake ndio umeimba unataka kumwagilia. Wewe peke yake ni mume uko uchi. Wewe peke yako ndio umeimba tunyandue Embarambamba. Kichwa yako iko sawa? Niende nikiproceed. Najua utajibu. Juu najua uko na mdomo tamu sana. Lakini leo hii umepatana sisi. Feel free. Kwanza utajibu hizo maswali. Na wewe Mungu amekusaidia vile umeng'ara hivi. Unataka kumwagilia wapi? Umwagilie wapi? Na hizi wimbo zako mtu anaweza kusikia na mama yake ama na mtoto. Alafu on top of that, kuna pasta, nimeona pasta yako anatembea na Pampers Embarambamba. Hebu fanya hivi kama kichwa yako iko sawa. Fanya hivi baba.
Iko sawa,
Iko sawa? Iko sawa?
iko sawa.
Na vile umeng'ara hivi, wewe unamwagilia wapi bai?
Unamwagiliwa baraka na Mungu.
Unamwagiliwa na nani? Ay, ndio hiyo baba.
Haya, sika hivyo, sika hivyo, sika hivyo.
Ah, we. Eh.
Kidogo tu mbalambala nakupea time.
Hey.
Nataka Wakamau wa Kisumu wa
Kijana ameng'ara vizuri, lakini shida yako Embarambamba, sisi tunakwambia kama unajakara, najua nimekuja na wewe. Lakini wanasemanga akili ni nywele. Saa zingine umekosa kitu. Au kama unaweza toa video bila nguo. Unatoa video aje bila nguo wewe kijana tu smart hivi. Unaweka nguo mbele yako, matako yako iko uchi, kila kitu yako iko uchi. Wewe bwana, sikia.
Biro bwana Sume.
Tunataka ujibu hii kitu.
Order members.
Kwa wasanii wa Kenya mzima.
Kamau, kidogo nataka kutoa.
Yes. Nasema hivi, Embarambamba, wewe ni kijana mzuri umevaa. Mbona hujakuja hapa Jacaranda ukiwa uchi? Na kuenda kutoa video zako unatoa ukiwa uchi. Hiyo ni swali ya kwanza. Na video zako mbona wewe kazi yako ni kukimbia kwa video? Mbona huwezi simama ukidance kama tu Wajaluo wanasimama na wanadance? Eh? Wewe kazi yako umejua wewe ndio unaharibu jina ya Wakisii. Eh? Wewe unaharibu jina ya Wakisii, umefanya Wakisii sasa hizi wamedharauliwa. Ukitoa video uko uchi. Ukitoa dancing style unakimbia. Alafu umeungana na wale wenye sijui wako tu uchi. So Embarambamba, nataka tu hapa tumepata platform nzuri. Wewe ni rafiki yangu, tumejuana kuanzia kitambo. Utueleze mbona video zako unatoanga ukiwa uchi na wewe kazi yako ni kukimbia. Na hii wimbo ya kunyandua. Na Yesu alikuwa anakumwagia. Yesu alikuwa anakumwagia nini?
Na mgeni wetu Bwana Embarambamba. Embarambamba, najua ama na my mindset inaniambia kwamba nikikufuatilia jinsi ulivyoanza usanii wako mpaka mahali umefika, there are forces or advices ambayo maybe kuna mtu ambaye anaitwa technical team yako ambaye inakuambia hizi vitu zote. Because we saw you, kwanza kabisa ulianza kama msanii wa matope ambapo ulikuwa unaimba nyimbo za Injili, lakini sarakasi ambayo ulikuwa nayo ilikuwa matope na kugarazika hapa na pale. Ghafla bin vu, nyimbo zako zikabadilika zikaanza kukua na somehow pornographic content. And we want to say this, Very very right. Hakuna hata wewe unajua, najua by the time utasikia neno kupanuliwa, kwanza utaona mwanamke mbele yako ambaye unapanua. 99% ya kumwagiwa ni wanaume wanamwaga. That is pornography in real sense. So I just want to advise your advisors, wale ambao wanakutungia nyimbo ama wale ambao wanakusaidia katika recording. Ni jambo la aibu sana ya kwamba unaenda unavua nguo zako katika maadili yetu ya Kiafrika mbele ya mto, kisha unarekoda video. I don't equal to litu yako, unataka watoto wako waione. Just ile ni sabuni, just by mistake iteleze kando ya panti, mtoto yako atakuwa ameona chuchu yako, ambayo katika Afrika tunaamini hiyo ni laana, si ndio? Nyimbo zako ni nzuri, sarakasi zako ni nzuri, lakini ile advice ambayo tunataka kukupatia, tengana na mambo ya ngono, tengana na pornographic language in your gospel. Mambo ya kupanuliwa, ya kunyanduliwa. Kunyandua in real sense it is fucking, ni kutia mwanamke mambo, hiyo ni kunyanduliwa. Yesu hata kunyandua, Yesu atakubariki, sawa? So kuna huyu jamaa ambaye tunaona amesoma na masomo, maybe you want to trend. You need not to use ugly words to trend, Mr. Embarambamba. Wewe ni msanii ambaye tukiona hata hapa saa hii una heshima za kikwako, una watoto, una mke. Kesho na kesho kutwa, mimi nina hakika hakuna Mungu ambaye atashuka kwako akupatia kwamba injili ambayo wewe utatangaza ni injili ya kunyanduliana. Hiyo ni injili ya hiyo tayari ni dhambi ambapo tunapoteza injili. Imba ile injili ulianza nayo. Wewe panda paka kwa miti, panda to the fifth ghorofa, anguka ukufe. Tukireduce video tutasema ya kwamba Embarambamba msanii wetu alikufa akiwa anafanya nini? Anamwimbia Mungu. Fanya hizo vitu zote, lakini mambo ya ngono ya kupanuliwa na kumwagiwa achana nayo. Hapo utakuwa unasaidia hii generation ambayo inakuja. Hebu imagine mtoto yako akitaka kufunzwa injili, alafu anaambiwa ya kwamba Yesu anafaa kukuja kukumwagia, Yesu anafaa kukuja kukupanua, Yesu anafaa nakuja kukunyandua ndio upate baraka. Are you really making sense, Mr. Embarambamba? Nataka ufikirie ambayo yule mtoto ambaye anajua kunyanduliwa, nyandua yenye anajua ni moja. Sasa ana imagine Yesu atampata wapi ndiye amnyandue na afanye nini? Ampe baraka. Asante sana Bwana Spika, nitaachia kwa hapo. The only thing I'm giving advice as wa Embarambamba, tafadhali mwacheni kupoteza huyu kijana, munafanya na watu ambayo wanahusisha Embarambamba na Kisii. Embarambamba is just a Kisii but you are not a Kisii community. So wewe unaimba kibinafsi, sio Kikisii, si ndio? Sasa tafadhali msihusishe wa Kisii na Embarambamba. Embarambamba ni Embarambamba. Asante sana, enda unyanduliwe.
Haya. Imba ni yeye ndio sasa anajibu mashtaka yenye amewekewa mbele.
Haya, mumekuwa tayari? Number one, naitwa Embarambamba, the best gospel artist people of nowadays from Nairobi, Kenya, Nyanza, Kisii. Yaani kwa Kiswahili tunasema msanii ambaye anayependwa kwa sasa kwa maneno ya Injili na mengine kuinua Mungu.
Order.
Number one, kabla sijajibu kila kitu, nataka nijibu ile kitu kiko kwa mtandao saa hii. Embarambamba panning 5 years na Ezekiel, Daktari Ezekiel. Nilifika hapa juzi, wakati niliona hiyo message ya Ezekiel, hata mimi nilistuka. Wakasema Embarambamba unatakiwa kutolewa kwa wasanii wote, upaniwe, alafu upaniwe na nyimbo zako siende kabisa. Miaka 5. Sawa. Hii maneno inaingia kwa mtandao, Embarambamba imepaniwa, Embarambamba arrested. Ndio maana nikakotoka, nilikuwa upande wa Kisii. Nikakuja hapa ili nionane na Ezekiel because alieleza maneno Embarambamba ameruka mipaka. Mkumbuke historia yangu sio saa hii, hii maneno sio saa hii imeanza. Nikiturendi every year lazima niandikiwe barua. Number one, na present Ezekiel Mutua. Ninakushukuru Papa kwa kwamba ulisikia kilio changu na ngakutumia message ukaipokea na tena ukanipigia simu. Wewe ni mtu wa watu, kwa sababu unaelewa wasanii tumekaa, kila mtu talent yake. Dr. Ezekiel aliniambia hivi, niweke hii kitu kwa media. Aliniambia Wakenya hawajajua wewe ni mtu akili timamu, wanajua wewe ni mwendo wa simu, kwa sababu mara unaenda kwa matope, mara unaruka miti, mara unadandia ng'ombe, mara unaenda kwa juu ya tents, mara ndio hiyo ukiwekwa kwa Kwa wageni wakubwa unadandia tenti juu.
Unakimbia.
Akaniambia arudisha hiyo tembere chini. Uko na nguvu sawa, uko na nguvu kushinda Wakenya wote, lakini rudisha hiyo sarakasi yako kidogo ndio watu wakuelewe.
Hey.
Akaniambia by the way, nimekusamea kwa sababu tumekaa na wewe 10 years kutoka ile serikali ya Uhuru. Sasa ile niliingia kupanda kwa matope tena ngalikiwe Embarambamba na alipu gospel anaingia kwa matope mara aimbi mtu anatulia na tena ngaandikiwa, lakini Ezekiel akani understand na saa hii ameni understand. Kwa hivyo shukrani, Mungu akubariki na familia yako my friend, kwa sababu umenitoa machozi. Uliniuliza nikikupan watoto watalala njaa kwa sababu huna kazi ingine, na tena nikikupan nitakosea wa Kisii, na tena nikikupan sasa kuna wale wanategemea kutoka nje wataona kama niko na wivu na wewe, lakini kitu nakuomba nimekusamea, lakini tuliza hiyo temperature chini. Sasa hapa ndio nielewa hii wimbo nimetoa niko uchi, ndio nilielewa ile video iko TikTok ni tofauti na ile iko YouTube. Ile iko TikTok imechanganyikiwa, imeongezwa kompyuta kidogo mpaka unaona kamuti hapo chini.
Embarambamba.
Ndio maana Ezekiel akaandika huko nimeruka mipaka. Number 1, naomba Wakenya bore kwa sababu hii chini inaenda ni kunyandue, sio mimi nimeimba. Lakini huyo msanii ni Muruya, nimemsaidia makorapo. Tulimba ya kwanza imechaa, nyumba ya Yesu imechaa vitu mingi, ingine tukaimba na yeye nasema nyonga saitani. Lakini hii ya tatu alitoa sikuwa hapo.
Eh. Nyandoa.
Niandua. Lakini tuseme
Tusi yeye.
ukweli, huyu msanii tuseme ukweli, sina msengenya, huyu msanii alikosea kidogo tu.
Oh.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kufanyia Mungu. Kulala na yeye akupea mimba, kuoa na yeye, kutembea mkiwa uchi na yeye, hapana.
Hey.
Hiyo unajua Mungu lazima tumpe heshima.
Anaitwa
Ni ile aliniambia nataka kutrend, lakini msanii by the way ulifanya makosa, inatakiwa ufike kwa media ueleze, kwa sababu inanipaka matope sometimes. Hata huyu alifikiri ni mimi niliimba, kwa sababu alisema Kisii weke heshima, lakini sio mimi. Mimi nimeimba nyimbo. Sasa wacha nirudi kwangu sasa.
imba moja wasikie.
Nyimbo nimeimba sina trend kila mwaka. Nashukuru Wajaluo wetu.
Kabisa. Makofi.
Wakati niliitwa Kasarani kwa Raila Odinga, unajua huko nyuma niliambiwa nimepaniwa kwa masera ya serikali, lakini Raila Odinga tuseme ukweli, akasema hii msanii mnaita Embarambamba, hebu ita yeye, hebu ita yeye nione kama ata.
Eh.
Watu wakamwambia hapana, msilete Embarambamba yule hapa, hakuna miti anadandia huko Kasarani, hakuna matope.
Kasarani. Eh.
Kufika huko ngapata kina Turimione walikuwa hapo, kwa sababu wale wakupo Kenya.
Eh. Ni.
Na mimi sasa naambiwa wewe leo utaona jamaa tamakuni, lakini nikafika hesabu kaona watu ni wengi hapo kwa Kasarani.
Eh.
Ngaona na hapa hakuna watu.
Eh.
Nitafanyaje nileta watu hapa?
Eh.
Ndio napigia Wajaluo asante. My friend, mlifanya kitu ambao naheshimika Kenya. Nilifika ile wimbo ya Bend This Way. Ukitaka Mungu akuinue, bend this way.
Eh. This way.
Ukitaka uende mbele, bend this way.
Eh. This way. Eh.
Bend that way.
That.
Hiyo wimbo.
Find that way. Eh. Hey. Ongeza kidogo wake.
Hiyo wimbo ndio niliimbia Raila Odinga Azimio Kasarani.
Eh. Eh. Eh.
Mimi niliambiwa nitumbuize Raila huko mbele, lakini ngaona mashabiki my friend ni wengi, nitafanyaje?
Eh. Eh. Eh.
Ngatoka hapo mbele, ngaacha Raila Odinga, ngaanza kukimbia kwa uwanja round.
Eh.
Wajaluo wote na wale wote walikuwa kwa Azimio wakanifuata.
Walikufuata.
Sasa kidogo ngaambiwa umeruka mipaka, uliambiwa utumbuize Raila Odinga.
Eh. Eh.
Sasa kwa sababu umeruka, tutakufungia 2 hours ndani ili hii crowd ipoe, kwa sababu walianza kuimba mrudishe msanii wa matope, mrudishe, mko na wivu, mrudishe.
Eh. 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 Eh.
Badala waimbe Azimio, Azimio, wakaanza kuimba Embarambamba.
Eh. Eh.
Sasa ngaambiwa wewe sasa tutakufungia mpaka hii crowd ipoe kwanza, alafu ngaambiwa nitoe nguo hii inaonekana sana, nitoe nguo. Kwa hivyo nashukuru watu wa hapa Bunge la Wananchi na vile mlifanya Kasarani, kwa sababu mlinipangusa machozi. Jambo lingine ya pili, nimetoa nyimbo ambao zinachanganya watu. Kwa nyinyi nyote vile mmekuja hivi, mlikuja kusikia nyimbo nimetoa.
Nyimbo ya kwanza.
Inasema Imesimama, imesimama.
Hey!
Nimesikia joto joto ndani. Nimesikia joto joto ndani.
Unasikia nini?
Injili imesimama, injili ya Mungu, injili imesimama.
Hey. Mama, eh.
Hiyo ni moja. Ya pili, ngatoa wimbo nasema Yesu nimwagie mwaga, Yesu nimwagie mwaga, mwaga baraka, mwaga kwa maisha yangu, mwaga.
Eh. Eh. Yesu ni mwaga. Ah, mwaga. Mwaga.
Yesu nimwagie mwaga, mwaga baraka kwa maisha yangu, mwaga, mwaga baraka, mwaga.
Mwaga. Ka mwaga. Ku mwaga. Mwaga.
Alafu ya pili ngatoa nasema nataka nikuingize ndani,
Eh. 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 Ni eh. Eh, baraba.
nataka nikuingize ndani,
Ongeza ndani. Eh.
nataka nikuingize, nataka nikuingize, nataka nikuingize, nataka nikuingize.
Ongeza ndani. Ongeza ndani. Ongeza ndani. Ongeza ndani. Eh, mama. Ndio hiyo.
Alafu
Eh.
kukuingiza ndani ya Yesu,
Eh. Eh.
nilisema nikuingize ndani ya Yesu, si kumaanisha nikuingize kwingine.
Eh, ndani ya Yesu. Eh.
Alafu ngatoa ingine inasema panua, panua sasa, panua, panua sasa, panua, panua maisha yangu, panua, panua Mungu, panua, panua biashara, panua, panua maisha, panua Mungu wangu, panua, panua sasa.
Eh. Panua. Sasa panua. Panua. Sango panua. Panua. Oh, eh. Panua. Panua.
Si kusema wasichana wapanue waingizwe.
Sasa panua. Eh. Eh. Eh.
Alafu ngine,
Eh, uko na mdomo tamu. Unaruka baba. Proceed.
alafu sasa hii wimbo ninataka kunyonywa ndio ilileta shida kwa media.
Eh. Eh.
Hii unajua tukienda kwa Ukristo tunasema Mungu tutolee dhambi. Tunataka tubatizwe. Sasa ngaona nitatumiaje neno ambayo itaturendi niletee matunda. Unajua hakuna supermarket juu mbinguni.
Kabisa.
Na hakuna malaika anakuja every week kutuona ama atupee kitu kidogo. Lazima tuende tujikaze.
Hiyo ni ukweli.
Ili tupate pesa tutoe sadaka fungu la 10. Sasa hii wimbo ninataka kunyonywa, ninataka kunyonywa, ninataka kunyonywa dhambi zangu, na nataka kunyonywa.
Hey. Kunyonywa, unataka kunyonywa na bwana yako, nataka kunyonywa.
Nani ataninyonya dhambi zangu?
Nyonya msango, nataka kunyonya.
Nani ataninyonya?
Hey!
Mungu ni kila kitu, atatunyonya pande zote.
Yote.
Yaani Mungu ni kila kitu, atatunyonya pande zote.
Eh. Zote.
Lakini wengi wakasema kunyonywa hiyo ni kuni. Yeah.
One kufanya pale.
Haya, ngatoa ngine anasema nataka unipe style mpya.
Hey. Na hizi wimbo zako baba Embarambamba. Hey.
Kwa sababu wengi wamesema hii style ya kuingia kwa matope ya kupanda miti unukuchafua injili.
Eh.
Ngaomba Mungu nipe style mpya ya kupili ili hao watu wako wanielewe. Sasa kusema style mpya na vile niliongea eti nikuingiza nani, wakasema hii ni tabia mbaya hii.
Eh.
Eti apegwe style mpya, amesidu ya mbele na nyuma, sasa natakiwa style mpya.
Eh. Eh.
Nilikuwa namaanisha Mungu aniongeze style mpya.
Style mpya, eh.
Alafu ngatoa ingine nasema Yesu nigusa hapa chini.
Na hiyo style mpya ungeimba kidogo. Hiyo mpya ungeongeza kidogo. Style mpya. Imba kidogo hiyo mpya. Style mpya.
Nataka unipe style mpya. Nitaiongoka mbele huko, yani nyuma hapo.
Oh.
Nitagonga.
Sawa sawa.
Ngatoa ingine nasema Yesu nigusa hapa chini. Sasa kugusa hapa chini wengi wakafikiria ni kugusa hapa chini. Unajua lazima tuelezane ukweli.
Eh.
Nilisema Yesu vile tuko hapa chini, niguse nipate neema, nipate mwangaza kwa mbele yako ili niendelee kuhubiri Injili.
Baraka.
Ngaambiwa sasa inatakiwa hata midi zote sicheze viwimbo yako. Na ukweli midi zote za TV silikataa kucheza nyimbo sasa. Kwa sababu Embarambamba ni kama anaimba vitu ya uchinga. Yaani vitu ya ipu. Alafu ya mwisho nilitoa ile nasema
Uko uchi.
uko uchi. Hii sasa ya mwisho hii.
Hiyo ni mpya.
Hii ni mpya. Nikiambia Wakenya na mafans wale wananiangalia, ukweli wa Mungu, wale tunasoma Biblia tuko uchi mbele ya Mungu. Kwa sababu kuna vitu unapata Embarambamba naenda kukatia mpango wa kando, lakini hapa najiita mtakatifu. Lakini Mungu ananiona niko uchi.
Uko uchi.
Haya, kuna watu wengine wakifika kwa church wanaanza SMS kwa mipango mingine ya kando, ana chati, lakini huko anaonekana ako na nguo, lakini kwa mbele ako uchi.
Ako uchi.
Ndio maana hata mimi ngachiweka mimi niko uchi kwa sababu watu wengi wanandia hawacha ni understand. Wanasema mimi ni wasimu, niko uchi ukweli, niko uchi. Sasa Mungu nipe nguvu, uniwekee nguo, ukweli niko uchi. Lakini sasa ile nyimbo ilienda kwa TikTok, sijui kompyuta iliongeza, sasa ile katamba kakanuka hivi, mtu akasema hivi. Ngaona midi zote zinasema Embarambamba mumebarikiwa.
Wasichana wanasikia mzuri. Lakini inasukuru. Chris Songa Songa. Wewe nakushukuru pamoja na Amosi Wanawa aliniambia kuna matanga, pamoja na Nuru Okanga. Wakati nilienda Thika Road kudandia msichana kutoka juu ya club. Wala amuchui.
Kudandia aje? Kudandia ni?
Unajua hii injili nasema enda milima na mabonde muhubiri. Nilienda huko Thika Road ngaitwa sherehe za club, wale wanaelewa resort tu. Hii kina Ida wanaenda. Ngaambiwa kuna wageni kutoka Amerika. Wanataka kukuona wa kusupport. Hawa wageni wakanitumia 40,000. Ngawaambia bana, hiyo nimerudisha kwa sababu niliokoka, niliambiwa nisiende kwa club, lakini kuangalia 40 kabla sijatuma ikaanza kunichanganya.
Kwa
Hey, nirudishe, niko njaa natafuta pesa kwa matope na wangu. Ngawaambia sikuji, wakasema Embarambamba tunataka kwenda Kisumu. Hawa ni wale wametoka Amerika. Walikuwa makabila kama saba. Wakasema tunataka kwenda mpaka Kisumu upande ndege. Wewe unakuja unatusalimia tunarudi ng'ambo. Kufika huko Thika Road, hiyo kitu kilinichanganya mpaka nikaenda. Kufika huko Thika Road ngapata watu wameniongojea kwa hiyo club. Wengi mbaya mbovu. Unajua watu wakijaa wengi wanasema ile msanii amekuja. Penda, penda. Sasa hiyo ngapewa security ya askari. Wale wa live, wale wana suit live. Wacha na hii wa club. Wale wana suit live wakaniwekea security mpaka huko. Lakini kusalimia watu sijui roho ya mtoka yote likanisika.
Uko
Ngaanza kudansi wimbo DJ vile mnaona DJ anakuja
hey. Eh.
kuruka juu, ngapata kuna msichana anaimba sauti nzuri, wananchi wakamruhusu hapa ndani. Sasa ile nilikuwa naruka hivi, ngapata nimeteresa, nimemulalia kutoka juu.
Eh. Bana baba. Ujamani, uja storyteller.
Alafu vile nilimulalia ikanichomea picha wa Kenya. Ikanichomea picha country nchi zilikuwa zinaniangalia ni nchi 125. Wote hiyo nchi wakahama wakaacha Kenya peke yake. Na Kenya wakaacha kwa percentage ya 30%, wadogo sana. Wakasema huyu msanii acha okoka anaenda kwa club. Lakini nimeng'ang'ana juu na chini. Nimeng'ang'ana. Saa hii last week vile huyu alikuwa anaongea, nilikuwa na nchi na niangalia 58. Lakini ngaona huyu ameongeza na Nuru Okanga, sasa ile wanasema Kisii direct. Ngaona hii wacha nitoe wimbo niko uchi ili waje wajue sio mimi nimeimba Nyandue. Wakati niliimba hii niko uchi, tumeongeza country 41. Kwa hivyo saa hii vile nasimama hivi, country ambao sinaangalia nyimbo zangu ni 91.
Congratulations.
Tukiongozwa na Kenya. Kenya ndiye imekuwa namba 85.9%.
Congrats.
Lakini ile miaka iliyopita ni Amerika ilikuwa inatangulia. Lakini Kenya mmeonyesha Amerika vumbi. Ya, alafu fuatiwa na Tanzania. Huyu mahali Harmonize alisema anataka kufanya collab na Embarambamba.
Ai.
Harmonize wakati alikuja hapa alisema msanii ambao tutafanya collab na yeye ni Embarambamba kwa sababu ile vile anajituma kukimbia ni mbaya.
Embarambamba.
Kwa hivyo nawaomba ya mwisho, nawaomba wa Kenya, nikijiita ya the best gospel artist sio ukora, kwa sababu wasanii wote wanaimba wakiwa wasafi, lakini ni wachafu ndani.
Umeshinda ida.
Lakini mimi naimba nikiwa na uchafu, roho yangu iko safi ndani. Kwa sababu gani? Mimi ndio msanii wa kwanza. Mimi hata ukiniita collabo, hata msanii yoyote akiniita collabo hapa, siombi pesa.
Enda. Ukweli.
Mimi naenda mara moja, namwambia studio ni wapi, kama niko Kisii nitumie fare, fare ni 1500 ama 2000 nakuja.
Asante.
Kama ni wapi, hii macollabo yote nimefanya kwa makabila, siombe pesa kwa kukuambia ukweli. Lakini tukienda kwa wasanii wakubwa, wako na gari, ukimuomba collabo anakuambia nitafutie nusu milioni, nitafutie 300, nitafutie 50,000. Sasa nashindwa kama mimi natafuta hiyo na si niende kuuza shamba. Sasa ndio maana nkarudi kwa hao wasanii wa chini, nikaanza kuwainua.
Wachini.
China yangu ikapanda iko mpaka saa hii. Ndio maana unaona kila nikifanya kitu kile kina trend kila mahali. Kwa hivyo naomba msamaha kwanza kwa ile nyimbo imeniharibia Simba, inasema ni Nyandue sio mimi. Na tena kitu kingine ya mwisho, wale wote mnatuangalia kutoka hapa Bunge la Wananchi Nairobi, Jacaranda, naomba munisupport kwa YouTube channel, yani kunisubscribe ili nifike 100 views.
Ni nani?
Saa hii niko chini kwa sababu ni tulichoma huko.
Oh.
Tulichoma huko.
Wanyuma.
Na waomba tufinye finye hiyo kengele kwa sababu hii wimbo nakataliwa saa hii iko trending number 5. Trending sasa tuna compete na kina Harmonize, yani kina Diamond huko.
Uko sawa. It means Kenya wewe namba moja.
Kwa wale wanajua YouTube ni iko trending, iko juu sana.
Wewe Kenya wewe namba moja.
Lakini Kenya I am the best top 100 plus thousand.
Ai! Makofi.
Kwa hivyo sasa naachilia maswali, muniulize maswali nisiongee mingi sana kwa sababu kuna watu wanapeleka media, kuna watu watauliza maswali ili wengine wajue.
Na swali.
Haya.
Niko na swali.
Haya.
Haya members.
Embarambamba.
Embarambamba, msanii people love nowadays.
Wawa.
Wawa. Now my question. Kuna video ambayo umetoa na mwanamke fulani. Kuna video ambayo ya moja ya wimbo wako umetoa na mwanamke fulani akiwa amejifunga towel na mnakimbia kwenye vichaka, ambayo mnasema ni video ya gospel, ni kuingize ndani ya dhana gani mnaleta wakati mwanamke yule anakuja kwa kujifunga towel peke yake na mnakimbizana na yeye ndani?
Kuingize, ni kuingiza ndani.
Maybe kwa because I think nyimbo zako zinafata kuwafikia wale watu ambayo wanaona tu picha. Ni picha gani wanapata wewe kama msanii wa Mungu mkikimbizana na mwanamke mwenye amejifunga towel bila mavazi maalum, mkikimbizana ndani ya vichaka? Ni dhamira gani ya injili mnatuletea sisi kama mafans wenyu? Asante.
Hiyo wimbo inasema nataka nikuingize ndani, ndani ya Yesu. Nataka nikuingize ndani, ndani ya Yesu.
Ndani ya
Sasa nikuingize, sasa nikuingize.
wawa. Wawa.
Haya, hiyo unajua Wakenya kwa tuseme ukweli. Hata kilisonga songa naelewa. Leo siku hizi ukifanya video unasimama hivi eti Yesu Mungu wangu, hakuna mtu anaona.
Hiyo ni ukweli.
Hakuna hata mtoto anasema eti vanua Embarambamba. Ndio naona ile video nimeweka nikiwa na suti pole pole hivi, watu hawafiki hata 200. Lakini ile anafanya wai hiyo wanasema hiyo iko sawa. Sasa hiyo ile video number 1 nilifanya ile kitu kinaitwa comedy. Unajua mimi naitwa gospel comedy, yani nikiimba nyimbo za injili lazima niweke vitu vinakuchekesha hapo ndani, ngine unajiuliza maswali ili uendelee kuangalia hivi ini support, kwa sababu YouTube tunalipwa na time, yani umechukuaje time kuangalia Embarambamba. Ile time ndio inachukuliwa Europe. Europe wanabadilisha na kwa pesa inaenda America, America wanabadilisha kuja Kenya. Kwa hivyo ni step. Kwa hivyo ile kitu nafanya, kuna ingine nilifanya nikibeba mama mjamzito West Pokot. Ngapepa hivi alikuja kuniona kama hii mkutano, ngaipepa ngaenda na yeye ndani ya mahindi. Ngatoroka ngaenda kabisa kamaliza mkutano. Na kuna ile ingine ya Kalenjin hapa, Rift Valley. Nilienda kupanda juu, kurudi chini ngafunja mesa ya mama ngatoroka naye ndani ya, mkiona hiyo nini? Hiyo video nienda kwa samba. Kwa hivyo nikifanya ni ile nataka kuona kama musipoeke kwa mtandao.
Swali mingi.
Ukiangalia Embarambamba usipoeke, uanza kurukaruka ili unipende unisupport.
Spokesman wa bunge uliza swali.
Ni jina nzito kiasi. So mi swali yangu ni hili. Wewe kama msanii, na nimekuelezea, sijasikia ukirespond hapo, na nimekuelezea changamoto zile wanabunge wanapitia ama changamoto zile hawa vijana wanapitia. Wewe kama msanii, kupitia kipawa chako na network yako, unaweza saidia hii bunge aje ili watu wainuke kwa hii bunge, wakuwe na future mzuri? Na sana sana nilikuuliza kwa mambo ya mpira pale sports na hawa wasanii ambao wako hapa.
Sawa, wacha nichi. Haya. Wakenya, hii swali ameuliza, ni ile nimuelezee Embarambamba ni nani. Number 1, amucha niona kwa sherehe ya serikali. Mumeona mahali nikitumbuiza serikali? Hii masherehe ya Moi Day, Mashujaa Day, hiyo.
Madaraka de.
Amucha muniona kwa sababu gani? Sasa ile niliingia gospel, Uhuru Kenyatta alikuja Kisii. Nilienda kugaragara kwa matope kama ile na garagara kwa matope, ngaambiwa wewe tumekupea onyo. Mbele ya president hatutaki maneno ya serikali, unagaragara unapanda huko unarara huko unarara huko. Ukirekebisha hiyo ndio tutakuita kwa mikutano ya serikali.
Kwa
Ukweli wale mko mtandao, Tuseme ukweli, hamjaniona nikitumbuiza hata vile president alitoka yule wa Uhuru Kenyatta, hamkuniona.
Ni ukweli.
Mtu peke yake alipata ni mtumbuize ni Raila Odinga. Yeye ndio nilipata kaka nafasi nikafanyia kazi ili Wakenya wajue niko na talent na hiyo talent nataka kusapotiwa. Sasa siwezi hii kitu umeuliza kusupport hii club. Mimi number one sina uwezo. Unajua kufungiwa my friend, huwezi kupumua. Ndio unaona hata ile kibutumu nililala chini, siwezi kuvaa mzuri. Nililala chini kasema Kibutumu amekuba kibutumu, gari kagonga muti ting, akaanguka po, akakuba puruku.
Eh.
Yani akaja bibi yake kitanda alikuwa analala ameacha wapi?
Akaacha bibi yake.
Ile content ile comedy yangu isiishe. Sasa ndio maana nikajitenga na serikali kidogo. Unajua ukibishana na serikali itakuwa kunyima kitu kwa mpaka ishe. Ngasonga kidogo nifanye hii comedy. Sasa vile nilifanya hii usanii na tena nimegonga kutoka huko, nataka kupaniwa. Kupaniwa ni ile kusimiwa kila kitu Kenya hii. Hata media sako ende.
Haya, tuna swali moja.
Mtandao ukiimba nyimbo ambazo wengi tunasemaga ni nyimbo mbaya, kama hiyo uliimba juzi, niko uchi, niko uchi, ingine nataka nikuingize, hizo zote. Sasa swali yangu ni moja tu. Sasa najua uko na familia, uko na bibi na uko na watoto. Sasa bibi yako huwa anakuchukulia aje akiona ukifanya tabia kama hizo, umeenda na towel umejifunga uko uchi, ama watoto wako wanasemaga aje ukiona baba yao akicheza na matope? How do your family wanasemaga aje watoto wako?
Haya. Namba 1 huyu ameniuliza swali nzuri. Wengi wanauliza hii nguo na rarua, unaingia kwa matope ni nani anasafisha? Nashukuru Mwenyezi Mungu huyu ako juu mbinguni. Nilipata bibi mapema akanielewa. Kama ni saa hii ningeoa, hakuna mtu tunavumilia na yeye. Kwa sababu unaingia kwa mtope unamleta anaosa kila siku. Sasa number 1, bibi yangu kwa tarani niko na mmoja tu anaitwa Fen Embarambamba. Ako na YouTube channel, ukitaka kuona nyumba za Embarambamba na watoto wa Embaramba, hiyo channel yake ameweka watoto wangu. Waangalie ni nani amenianguka, ni nani yako kichaa, ni nani yako chini. Kwa hivyo niko na watoto watano, ni ile kufanya fanya mchezo hivi wakati tuko pamoja, ngapata nimefikisha watoto watano, wote wananipenda na wote wananipea saruti.
Asante.
Hii nyimbo, hii si nyimbo naimba, ndio natoa pesa hapo, wanasomea na mimi nakula. Kwa hivyo watoto wangu ni ile niliweka kwa TikTok kichusi, ngawauliza muna sukuru na wapelekaje wanafunzi na walimu, wakaniambia wanauangalia kama TV. Wanasema dadi yenu ni kama Diamond wa Kenya. Halafu tuimbie kidogo vile anaimba, nataka kunyonywa, kumwaga. Sasa watoto wanashangaa. Sasa ni ile wanavumilia, lakini wote wananielewa na nashukuru Mungu nilioa bibi akanielewa mapema.
Watoto
Anaitwa Fen Embarambamba. Ako na YouTube channel by the way.
ni Mkisii
Hiyo ni Mkisii, msanii wa yani anatoka mahali kuna matoke na matoke. Matope na matoke.
Haya members,
kabisa.
Entertainment.
nataka sasa.